Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, tukiwa bado tunazidi kumwaga moto. Tuko na ndugu yetu Ras Kadjole, lakini pia kabla kuendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, tunapenda kuwakumbusha wadau mbalimbali ambao wenye kuhusu masuala ya maisha ughaibuni. Kama unaweza kutuchangia basi unaweza kujumuika na sisi kutuchangia. Bado tuna pesa zile zile zilizokuwepo mwanzo. Tuna 117,000. Kwa hiyo mjitahidi basi tuweze kuchangia ili tuelekee malengo yetu ambayo ya target ya 1,500,000 ambayo kamera ya kawaida ambayo iko fresh. Kwa hiyo kabla kuendelea, labda Ras Kadjole, labda una kitu labda cha kuambia wadau?
Mi Babu Sefu cha kuambia wadau kwa sasa hivi sina, Babu Sefu.
Huna kwa sasa hivi? Huna cha kusubscribe nini? Huna?
Ndio kama hivyo niweze kuchuzi, kusubscribe usio Babu Sefu na kulike yani.
Yeah, man.
Hivyo ni vitu muhimu sana kwetu Babu Sefu, sio? Mimi ndo naambia hicho tu.
Sawa sawa.
Na chengine ninachoambia Babu Sefu, wasione kama nikizungumzia madawa wakachukulia kama mimi na promote madawa.
Haya basi. Haya.
Yaani huwa nayachukia kwa jinsi ambavyo
Ilivyokupeleka.
yalivyonipeleka. Lakini sasa katika njia ya kuhadisia inabidi uhadisie jinsi gani uhalisia ulivyo. Babu Sefu.
Lakini watu walikuwa wanapendelea pale unapohadisia uwe kidogo na kazia na mkazo kwamba katika yale madawa unavuta bwana ndio amesababisha kuingia hivi na hivi na hivi.
Kenya haya hivi.
Utajua jinsi mwenyewe ya kuzungumzia. Ndio maana nimefika kwa sehemu hii kwa sababu ya madawa ya kulevya. Sio akili ya kwangu wenyewe ya kawaida, ni akili ya madawa ya kulevya.
Sawa ya kawaida yani. Sawa Babu Sefu.
Kwa hiyo tumwage moto kama unavyomwaga moto kwenye tukiwa live vile na sauti we kama tukiwa live. Tuendelee.
Bismillahirrahmanirrahim. Basi Babu Sefu yule jamaa alivyonisindikiza, alivyokuwa analazimisha lazima mimi nimpe mipango yani. Shaona Babu Sefu. Basi mimi akanisindikiza mpaka katika yale matobo ya reli. Mimi nikatoboa reli ile, nikaenda zangu Tambo Square, nikaenda zangu Rylands. Sasa nikawa kule Rylands nakawa nafikiria yule dada anakotaka kunipeleka, anataka kutupeleka wapi? Kwa sababu tushakwenda naye mpaka yale maeneo, na mwenyewe akasema bwana kwamba hii ngojeni tuone next week itakuwaje.
Itakuwaje?
Mimi basi Babu Sefu ilivyofuata siku ya pili, nadhani itakuwa ilikuwa Jumatatu ile. Itakuwa ni Jumatatu. Nikaenda zangu kazini na Mr. Lee. Kwa sababu niko nao nyumbani yani. Siwezi nikawa nakaa bila kufanya chochote, sio kwa sababu nimekutana nao katika mazingira ya kufanya chochote.
Chochote.
Kenda zetu kazini bwana. Kenda zetu kazini, tukaenda LCC River kule. Tukaenda LCC River asubuhi, tukafika kule. Badala kama yani masaa matatu tu yule mwanamke wa kule LCC River mwenye mtoto mdogo kuja akaingia ndani mule, kuna vitu vyake alitaka. Kanunua vitu vidogo, vichokoleti nini, alafu baadaye akanionyesha saini. Akaniangalia, "Abdul, can come home." Nikamwambia, "No, I'm not coming there. Coming here now." Nikamwita muda ule akaja kule nilipo.
Ule.
Nikamwambia, "What the problem you have?" Anambia, "Abdul, I'm already told you." Pale pale sikumfanyia kitu chengine, nikamwita Mr. Lee. Akanambia, "Abdul, what do you say?" Nikamwambia, "There is someone who want to talk to you." Mr. Lee akatoka kule ndani. Alipotoka nikamwambia, "Go and talk to him." Mwanamke akaenda na kitoto chake kidogo.
Kidogo.
Akaenda paka kwa Mr. Lee. Akaongea akaongea yeye mwenyewe mpaka alipotoka kule akawa analia. Huyo akaondoka. Basi mimi katika kufanya kazi nafika saa 4, Mr. Lee akaniita, "Abdul." Nikaenda mpaka kule. Anambia, "Abdul, you know, I don't know how I'm going to help that lady." Nikamwambia, "For what?" Akaniambia, "No, I don't trust that lady if he doesn't use the drugs." Anaambia hamwamini yule mwanamke kama hatumii madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
Do you know that, Abdul? Nikamwambia me I don't know, Mr. Lee. I used to go in their house, but I don't know. Even one day I never meet her use the drugs. Abdul, you talk me real? Naambia yes, Mr. Lee. I never meet with her he use the drugs. There was a time when I'm going in their house, but I meet the her to he working, normally working. Akanambia okay, Abdul. Today I told her, today I don't have nothing. She must come tomorrow. I'm going to give him something. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Anambia how many times she come on you? Nikamwambia many times he coming here, but we are not here. Anambia mara nyingi tu anakuja lakini sisi hatupo hapa si. Akanambia okay, Abdul. But Abdul, don't involve with her. I told you don't involve with her. Yani nisiji ambatanishe naye.
Ingize. Mm.
Basi yani kamsikiza Mr. Lee. Kafanya kazi tukamaliza, tukaenda zetu nyumbani. Siku ya Jumanne si hatukuja kule, lakini kumbe Mr.
Mm.
Lee katika sisi tulikwenda lenda hii, kumbe yeye Mr. Lee alishamtumia yule mwanamke wa pale dukani randi 400 kwenye si akija yule ampe, na kweli alikuja huko nyuma akapewa ile hela.
Ampe.
Si tuko zetu lenda hii kule nafanya kazi na Mr. Lee. Mara ile siku Mr. Lee ananipa tena simu, Abdul, is your phone. Akanitolea simu yake Kinokia kile Sony Ericsson, akanipa ile simu. Nikaongea na inua simu naongea naye tu. Manake Babu Seif ningekwambia mimi mtu naweza nikakaa naye siku zote alafu nisimuulize jina lake.
Mm.
Sawa sawa na udada wa Mitchells Plain. Siku zote naenda nafanya naye hivyo lakini sijamuuliza jina lake hata siku hii moja kwamba unaitwa nani, lakini yeye ananijua mimi.
Moja. Mm.
Kamuuliza halo, anambia Abdul, yes. What is going on? Nikamwambia nothing. Everything's going right. Okay. So Abdul, my side, everything's going right also me. But I told you, in this weekend you must prepare your mind well. You and your brothers. Ananiambia wiki hii inaokuja weekend, yani niweke mawazo yangu vizuri, mimi na yule ndugu yangu Bunju.
Nzuri.
Nikamwambia okay. Anambia before weekend you must telling Bunju what he used to telling you now. Nikamwambia okay. Pale akakata simu, nikamrudishia simu Mr. Lee. Mr. Lee apokea ile simu, anambia Abdul, what did you have mission with this woman? Of course, this woman every time. Maybe you can pass one day. Next day he phone to you. In a week, maybe she's going to phone you 3 times. What you have plan with that lady from Mitchells Plain? Nikamwambia Mr. Lee, I don't have plan. You remember that lady, husband he was shooting in Mitchells Plain. Anambia, yeah, I remember. And also I saw his husband. I saw in Guestville that day they coming and we meeting him in Mitchells Plain town center. That's the day also he coming, talk to you. I know him. Anambia, yeah, okay, just like that, Mr. Lee. Anambia, Abdul, I told you again, there, Elsies River, there is a woman, you involved with her. And here when you come in Mitchells Plain, there is another woman also involved with you. What is going on? Mpaka sometime ananiuliza Afrikaans, what is Kanani, Abdul? Naambia Nax Mr. Lee. Anaambia no, no Abdul, there is something going on. Nikamwambia nothing, Mr. Lee. Anaambia Abdul, I'm going to know. Nikamwambia okay, Mr. Lee, but me, I'm told you nothing goes on. Okay. Basi kule lenda hia nikafanya kazi dukani, nikasafisha nini. Huyo tukarudi nyumbani Jumanne. Sasa nikakaa kule home, nikaa nafikiria mimi mwenyewe yani nini kinachoendelea katika maisha yangu mimi, kwa sababu kile ninachoambiwa hichi usikifanye ndo kinachotokea.
Nakifanya
Umeona Babu Seif, eh? Yani hichi kitu usijichanganye na huyu ndo kinatokea vile vile. Sasa nikawa nahisi Mr.
vile vile.
Lee ana njozi labda za kuni Za kuniona mimi yani kwamba hivi yani hivi vitu vinavyokuja au vipi?
Matukio yako ya mbele yani. Au ulikuwa mnamba namba sema ulikuwa hujijui tu.
Na sijui Babu Seif. Sasa kila anaponiambia mpaka mimi najiuliza kwa nini nakuwa hivi. Basi siku ile Jumanne Babu Seif sikulala ile. Saa 5 usiku nikatoka nikaenda kwenye duka la yule mama wa Kihindi. Saa 5 yule mama wa Kihindi namkuta kafunga. Nikatoka pale nikaenda Golden Plate. Pale Golden Plate nje kuna call box.
Cool box ya.
Nikatumbukiza kadi pale. Nikabonyeza nikampata Kunjani. Nikamwambia bwana Kunjani, Ijumaa mimi nitakuja niongee na wewe huko. Akaniambia muda gani utakuja Ijumaa? Kwa sababu mimi nakuwa kwenye mihangaiko yangu.
Nako yangu ya.
Mimi nikamwambia nitakuja yani saa 1:30 au saa 11 kasoro. Akanambia poa, mimi nitakuwepo home. Lakini ukizidisha hapo saa 3, saa 2 mimi nitakuwa tayari nishaenda mjini kwenye mihangaiko yangu.
Mjini.
Maana mtu wa kuuza mabangi.
Mm.
Nikamwambia poa. Nikarudi zangu home Babu Seif.
Mm.
Nikafanya mambo yangu ya kawaida.
Mm.
Nikagonga pale, nikagonga sana mambo yangu si.
Mm. Mm.
Alaikum salam. Nikagonga sana mambo yangu Babu Seif.
Mm.
Sasa nikawa nakaa najiuliza hii kwa nini natokea hivi?
Mm.
Lakini hii siku hii mlomwahidi Kunjani, mimi nitakwenda kwanza nikaongee naye nimsikilize anasema nini.
Nasema nini?
Basi Babu Seif mimi nikaingia zangu ndani, nikawa nimepumzika ndani. Sasa unajua mara nyingi ilipokuwa Babu Seif, kutokana na ule uteja, ninavyokaa peke yangu hivi najikuta kama niko boring.
Mm.
Lakini ninapotengeneza madawa yangu yale, au sio, nikivuta najiona kama niko na mwenza.
Eh. Ah.
Unaona Babu Seif, ninapotengeneza madawa najikuta kama niko na mwenzangu na changamu, naenda naimba imba mule nini, yani najikuta siko boring.
Mm. Nachangamka.
Basi mpaka nafika saa 7 mimi sijalala. Mpaka 8 na kasoro mimi ndo napanda kwenye kitanda nalala.
Nalala.
Lakini vile nalala nishaandaa mambo yangu ya kesho. Unaona Babu Seif bwana.
Mm.
Jumatano ile Mr. Lee ananiamsha asubuhi. Yaani ni lazima je, mimi siwezi nikaenda nikamgongea kwake.
Mm.
Unaelewa Babu Seif?
Eh.
Kama vile unavyosema yeye nije nikuite kule, lakini Mr. Lee siwezi kwenda kumuita kwake.
Kwa nini sasa?
Si mpangilio huo hamna mpaka hawezi, hajawahi kuniambia kwamba Abdul asubuhi ukiamka njoo nigongee. Hajawahi kuniambia kitu hicho hata siku moja.
Moja.
Sasa siwezi, unaweza ukaenda kwenye dirisha la mtu ukawa umevunja sheria za mtu, yani akakuona labda unamchungulia au umemgongea hivi una matatizo gani? Basi yeye ndo anatoka kule kuja kule akanigongea Abdul, nikamwambia salamu alaykum, alaykum salam. Today Abdul, let's go Blue Down. Kaingia kwenye gari Babu Seif.
Mm.
Natoka ile roundabout ya kwenda Mitchells Plain na Rylands.
Mm.
Maanake ukitokeza tu pap huku unakwenda zako Rylands, ukikunja hivi unaenda Mitchells Plain, ukinyoosha unaenda zako Gugulethu.
Mm.
Nakuta breakdown polisi. Asubuhi subuhi saa 1 ile nakuta polisi pale nini, kuna gari.
Mm.
Basi Mr. Lee akatembea taratibu, tukawa tunaangalia. Kumbe saa 11 asubuhi, saa 11 ile
Mm. Vilinuka.
wamenukishana, wametoboana ile mbaya na bunduki kwenye milango gari mpaka imepanda juu ya paveti. Wale waliopiga ile gari hao wameondoka. Naona wanatolewa watu. Mr. Lee ananiambia, you can see Abdul, this is the life of Cape Town.
Ndo maisha ya South Africa.
Cape haya. Na Abdul, I'm told you my brother, if you join with the life of gangster, you don't have long life. Naambia Abdul, ukijiunganisha na maisha ya magangster, huna maisha marefu huna.
Marefu.
Mimi nyamaza kimya, kiti cha nyuma namsikiliza. Basi huyo wao mwisho akachanganya spidi. Kwenda zetu mpaka petrol station. Sometime akiona sina la hana la kuongea, anapiga piga skani huku anaimba Kihindi, anajikumbusha mwenyewe Kihindi. Hajui yani Buhindini hajakaa lakini anaimba. Mimi namsikiliza. Well, tukaenda mpaka petrol station.
Kaingia ndani kule, nikakaa naye kidogo, tukaongea ongea, nikachukua vesi ile, nikachukua na ile bunduki huyo, mimi nikatoka zangu nje, kenda nikamsalimia Mansuri. Mansuri, salamu alaikum. Alaikum salam. Nataka niondoke, Mansuri akaniita, "Abdul, you can come." Nikaenda ndani.